Nilikuwa nataka leo tuweze kuangazia the different type of faith, kwa sababu kuna imani ya njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati imani inakuja wakati uko na mgonjwa, kuna wakati imani inakuja wakati uko na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika James 1:6, huwa linasema wale wanaomba bila imani wanakaa kama maji ile inaenda ni kama vuguvugu ama nini. So one different type of faith, there is faith that can walk on water. Hii imani mimi kwangu nikiangalia wakati wa Petero ni wakati alitembea, lakini wakati huu kwa sababu Yesu alikuja ndivyo atuonyeshe njia, tukimwamini tunaweza mfuata na tufike mahali alifika. Mimi ninajua hii imani ni ile yale mambo, kwa sababu mawimbi huwa inakuja na inarudi, inakuja na inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo yanakuja kwa familia yetu na yanarudi. Mambo yanakuja yanafika mahali mnaona ni kama kumenyamaza, tena hili jambo linarudi tena. Kwa hivyo kuna ile faith ya kuweza kushinda haya mambo yanakujaga kwa familia. Mnatulia vizuri, lakini after a while mtu fulani labda alikuwa ameacha pombe, labda alikuwa ameacha kutembea hivi, labda hata alikuwa amesimama vizuri. After kukaakaa ni ile unaona tunaingia kwa ndoa, mmoja wetu anatoka, tunaingia tena mwingine anatoka kwa ndoa. Yaani inakuwa ni kama waves. Mmoja anaingia kwa ndoa kwa familia, sababu tumezaliwa watano, mwingine anatoka. Those are the waves. Bwana Yesu asifiwe. Those are the waters ambazo huwa zinafinyilia familia nyingi. Unakuta mmoja anapona, mwingine anagonjeka, tukazika mwingine hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitutangaze kwa jina la Yesu, tutashinda haya majaribu ambayo yanakuja kama maji. Tuangalie katika James 1 verse 6, tuone hiyo imani tunafaa kuwa nayo, kwa sababu tukiwa tunaombaga na doubt inaonekana ni kama hiyo maji. James 1 verse 6, nitasoma kwa Kiingereza kabla mfike. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavering is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Hingo ĩrĩa ekũhoya no mũhaka etĩkie biũ na ndagakorwo arĩ na nganja, tondũ mũndũ ũrĩa ũhoyaga ena nganja ahana ta ikũmbĩ rĩa maĩ na iria rĩrĩa rĩhũrithanagio nĩ rũhuho o kũrĩa rũkwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ingine inafika wakati mwingine tunakuta tunaomba yale mambo tunaomba, sababu tunaomba bila imani, tunakuta hatuna imani kwa Yesu, tunakosa imani, mambo inakuja ikawa kama wave. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja inarudi, unaomba tu bila kuamini. Amen. Tondu mundu ũrĩa ũhoyaga ena nganja. Kwa hivyo wakati utakuwa ukiomba katika hii maombi, hii series yenye tuko, uombe ukiamini hii nitaipata na nitaweza kuishika kwa jina la Yesu Kristo. Ahana ta ikũmbĩ rĩa maĩ ma iria rĩrĩa rĩhũrithanagio nĩ rũhuho o kũrĩa rũkwenda. Mũndũ ta ũcio ũkoragwo na meciria matukanu na ũtakindĩirie maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ nĩ harĩ kĩndũ angĩheo nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. So kama unaomba na doubt, umeomba unasema na fulani kweli ataweza nipatia hiyo, tuseme ni kitu yako ako nayo, tuseme ni deni yako ako nayo, tuseme tu, ama ukienda kuomba kazi na ataweza kunipea hiyo opportunity, na venye wanachukia familia yetu. Yani ukianza hiyo mawazo unaambiwa hakuna kitu Mungu anaweza akakupea, kwa sababu anataka ukienda enda na imani, nitaenda niombe na nitaenda niitishe deni yangu na nitapatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika maisha nimekuwa nikiyaona sana sana, especially hiyo laini ya deni. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa na mtu huyo halipagi deni, ulimpea deni? Aya, ninasema mimi sababu ninajua Yesu anaweza. Imagine kitu ya kwanza, hata kabla nimuitishe, mimi siombagi ati aende anipee, naombaga Mungu ampee, nikienda nimkute ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utamkuta ako nazo na atashindwa, kwani ulijua niko nazo?
Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu ampee, usiende moyo wako ukasirike ama ushikwe na ile bitterness ukienda akwambie ama nini. Ninakumbuka mtu mmoja, and I think there is one of a person mwenye atanitolea hiyo ushuhuda siku moja. Akaniambia niliambiwa mtu fulani halipagi deni, na kwa sababu alikuwa na deni yake, nikamwambia hakuna haja ya kwenda polisi, wacha nikuitishie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anashindwa, huyu atani, hiyo kitu iko hapa kwa record, iko hapa. So yule nilimpigia simu, nilikuwa nataka ndivyo akinitusi nitarushia yule rekodi yake, nimwambie ile matusi nimewekelewa hiyo deni sitakuitishia tena. So nikarekodi nikaongea na yeye. Kwanza alikuwa na simwambie nipeleke polisi. Nikamwambia hapana, haiendagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So ukiomba omba na ile imani. Wakati nilimwambia enda ukapewe pesa zako, alienda na akapewa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikamwambia, mimi ninakujua, ni vile wewe hunijui mimi ni nani, iko hapa record. Kwani wewe ni nani? So alikuwa anataka nimwambie mimi ni polisi nidanganyane. Si ni kama hubiri ya maongo aongo. Nikamwambia wewe wacha kwanza kutaka kujua mimi ni nani. Wewe patia huyo pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Na alimpatia. So usikue unaomba ukiwa vuguvugu. Ukiweka mawazo yako haitawezekana, tunaambiwa hautapewa. So wewe enda kama mjinga tu. Nimekuja nataka kazi. Nani amekwambia kuna kazi? Hapana, ninajua vakanti yangu iko. Ninakuja ninataka hii. Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile James 1. James 1 tena, tuende hapo tu, turudi juu kidogo. Inasema ya kwamba my brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Nitasoma kwa Kikuyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya. Lakini aarĩ na ariũ a Ithe witũ a bũrũri wa Kenya, tondũ ndirauga nĩ a kanitha wa Truth Vine, ti gũkena makenaga, mambagia gũtetia Ngai. Makoraga rĩngĩ ona nĩ merire Ngai, nĩ mamũikĩirie rĩngĩ moko, rĩngĩ nĩ mamwĩrire we Ngai ona nĩ mambirie kũmwĩra maũndũ maingĩ. Koguo tũrerwo kenagai, tondũ hĩndĩ ĩyo mwakena nĩ tondũ nĩ mwagĩa na magerio, nĩ gũkena mũgakena mũkĩruta wĩira, tondũ mũkambia kuga Mwathani nĩ menyete nĩ ũhotaga, ninajua Baba utaweza, ninajua Baba ushawahi weza kwa yule na yule na yule, sababu maandiko tunasoma. Kwa hivyo tunaambiwa nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgwa, nĩgetha mũkoragwo mũrĩ andũ agĩrĩru kũna, mũrĩ agima na mũtarĩ na ũndũ ona ũmwe mwagĩte. Kwa hivyo katika faith kuna ile patient, kuna ile kuvumilia. Kwa hivyo ukiwa na imani Mungu atatenda, kuna ile nafasi ya kuchukua time ya kuvumilia yale unapitia, yale unaombea, kwa sababu sio wewe unafanya, ni kumwambia Mungu ninajua bado utafanya. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana unaweza. Kwa hivyo ukiwa na tumaini lako na kutulia na kuvumilia kwa Yesu, utakuwa tu unamwambia ninajua Bwana unaweza, najua hii itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja mahali nilisikia alioleka na miaka 56 akielekea 60 ile Mungu amesema kama umefiwa huwezi ukaoleka na 60. Huwezi ukasema sasa tena ati wewe ni wadigwa ukiwa na hiyo, lakini ukiwa na 60 and below unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alikuwa amekaa, watoto wake wamekomaa, wamezaa, lakini akapata mume. Bwana Yesu asifiwe. Labda alikuwa anasema unaweza Bwana, ninajua unaweza, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajua kile ambacho sisi tunaona hakiwezekani kinawezekana kwa Mungu. Na ndio maana tumeambiwa wacha na kuvumilia kwenu kuwe ndio kunawaongoza kwa mambo yote, bila kuanguka, bila kuinama, bila kuvunjika moyo. Ndivyo muweze kuwa watu ambao ni wa dhamana, mkiwa watu ambao wamekomaa na watu ambao hawana jambo linaloweza kuwaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani hakuna jambo linaweza kuja kwa maisha yako, hata kama ni ile wevu unaonaga inakuja inaenda. Tukafanya hivi, watoto wetu wakafika mahali fulani, akashuka akanunua gari, kabla aendeshe endeshe miaka miwili ikaharibika. So kuna ile wave, kuna mahali mnafikaga kama familia, unakuta mtu fulani anainuliwa anaanguka, kitu inakuja tu inamshikisha maro, anaanguka. So hiyo ndio wave, na hiyo ndio different type ikiwa moja. Hiyo ingine, there is faith that move mountain. Mountain ni yale mambo ulikuta kwa familia yenu ukakuta na kwa guka kulikuwa hivi, sasa ninaona baba iko hivi, sasa ndio sisi hawa, na kijana yangu nimeona kama anaenda hivyo. That is the, hiyo ni mountain, hiyo ni mlima ambao tuliambiwa na Yesu, ukiwa tu na imani kidogo hivi. Nitatumia hii mfano. Kuna mtu fulani sitataja ni nani sababu ninajua. Aha, tuko online. Huyo mtu ni mtu wa karibu sana, lakini kuna wakati mmoja alikuwa ameniita akiwa na shughuli na sherehe fulani, na wakati aliniita kwa hiyo sherehe nikaambiwa na watu wawili watatu, wakaniambia unaenda kwa hiyo sherehe na fulani baba yake hakuwa anataka kutengenezwe madhabahu kwa hiyo boma, sababu baba yake hakuwa anataka hiyo maneno mnasemaga ati hapa kuokoka. Ikafika hata juzi tukiongea na huyo mama akaniambia ya kwamba, nikamuuliza na ni nini ilifanya yule fulani siku hizi aligonjeka, hajui akitoka, hajui akienda, hajui ako na njaa, hajui nini, yani hakuna kitu anaelewaga. Akaniambia wacha nikuambie, sababu mimi sikuwa najua, na ndiposa Mungu akaniambia ya kwamba ukienda kulia kwa madhabahu uchunge ukilia nisikuwe na ninakutandika pamoja na wale unaenda kunililia. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nilikuwa naona na hayo mapepo, yani yule tu alirushia yule mapepo akae tu amefinyika. Huyo mzee hajuagi ni usiku, hajuagi ni mchana, hajuagi amejiendea haja, na ameteseka kwa miaka sasa inaelekea kama si 7 hivyo. So wakati nilienda huko nikasikia tu kulia nikikumbuka vile nilikuwa ninamjua. So mimi kwangu ninaona ni kurogwa tu, na ndiposa nikawaambia kabla useme ni kurogwa, jiite kwa mkutano. Ni nini kwenu mlifanya? Ni nini wewe ulifanya? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaenda kulipia mwingine deni, nikawasomea Proverb 11 ya kwamba hiyo deni itakutesa, kwa sababu tunaingia kwa maombi, tunasaidia wengine, tunawaambia wanatuambia tuwasaidie kwa maombi. Ni deni unaenda kumlipisha ile haujui ni nini alifanya, na tuliambiwa ya kwamba itatutesa. Si tulisoma kale ikakuwa Proverb ngapi? 11 verse, ndivyo nisomee wengine. Sijui kama ilikuwa 14. Ilikuwa 14 ama 15? Ilikuwa 15. Proverb 11 verse 15. Inasema ya kwamba he that surety for a stranger shall smart for it, and he that hateth suretyship is sure. Ũrĩa ũtuĩkaga wa kũrĩhĩra mũndũ ũngĩ thirĩ wake, no nginya ũndũ ũcio ũmũthĩnie, kaba kũregana na ũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgũthĩnio, nĩ tũhũrirwo mbara nyingĩ, tondũ tũrathiĩ kũrĩ andũ matarenda kũhera, tũrathiĩ kũrĩ andũ matarenda gũ-confess, tũrathiĩ kũrĩ andũ moyo nĩ ega na moka kĩgongona-inĩ makauga nĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amefanya na amekuja, na wewe unaanguka kwa madhabahu na unalilia Mungu. Wakati Mungu ako kwa ile vita unagongwa. Ũngĩgathiĩ gũteithũra na njamba igĩrĩ, either nĩ ũtirihũragio kana kabla ũmateithũrane nĩ ũgonyoranagio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo twerwo wathi kũrĩhĩra mũndũ kaba kũregana na ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio no nginya ũrĩgũthĩnia.
So wakati nilikuwa nafikiria kuombea huyo mzee, kuna kitu tu ilikuwa inanikosesha breakthrough, sikuwa najua, na Mungu ni mwaminifu. Hiyo jambo nilijua last week. Mungu ni mwaminifu. Ninaenda kuomba, ninaambia msichana wake, sababu ni rafiki yangu na pia ni mchungaji. So ninamwambia fulani kuliendaje? So vile tunaambiwa kuna manabii wa uongo watakuwa wanawaambia vile mnataka kusikia. So kuna mtu alikuwa ameniambia yule mzee, nimeona wazee mahali fulani. Mimi sisemi huyo mwenye aliniambia ni mnabii wa uongo, lakini kulingana na vile nilisikia hiyo Monday, last week Monday, I think it was Wednesday. Wednesday after Tuesday, sababu nilikuwa nimetulia tu. So vile nilisikia na vile tulikuwa tumeongea na mwingine akaniambia huyu mzee kile kilimkula, nimeona wazee wamekaa mahali fulani ndio walimfanya akachizi. Na vile mimi nilisikia last week Wednesday, nikaona hakipelekani. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naenda kuombea yule mzee angalau aweze kunena, aseme sitaki hii na ama ninataka hii. Angalau angeweza kutembea tu, hata kama ataenda na mkogojo, angalau tu angeweza kujua ninasikia niko na haja niende tu. Bwana Yesu asifiwe. So nikakaa nikajiuliza. So last week huyo mama ndiye akaniambia, nikamwambia na sasa fulani vile ilifanyika hivi. Akaniambia ngoja kwanza nikwambie. Mimi tulienda huko wakati tulikuwa tumekosana na mume wangu. Sasa kwa sababu yeye alikuwa wa kukaisha, yani ni wale ni wazee, ni mzuri, alikuwa mzee wa kuongea, kukaisha watu chini, kuwapea kanso. So alikuwa wanawapea kanso. Akaniambia wakati nilisema Mungu ana maandiko inasema, aliniambia wachana na hiyo makaratasi mnashindaga mkisema hapa. Hii tu iliandikiwa hapa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hii karatasi tu mnashindaga mkisema hapa. Na mtu akisema ameokoka alikuwa anamdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu kuna wakati inafika anaonyeshana mimi ndiye Bwana wa mabwana na mimi ni mwanaume zaidi ya wanaume. So tukaulizana, kwa sababu nilikuwa namuuliza hii mateso huyu amepitia sana, anaumia, si vile unakuta ati watu wengi wamekufa wamemwacha, lakini bado mtu akikosa kumtoa nje tu atanyeshewa hapo. Mawazo tu ilipotea akiwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe. So kuna ile mambo, nikirudi katika ile neno nilikuwa nayo, kuna ile deni unaweza enda kulipia mtu, kwa sababu hata unamwambia ashike imani ndivyo nayo mshikie imani. Kuna ile mlima inakuaga kwa familia, tunaangalia tunaona hii mlima, na ile mlima Mungu aliangalia akajua vyema kuna watoto watabeba madhambi za baba zao. Ikafika akasema yule atakayeokoka anijue hata kufa dhambi za baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hiyo laini ya hiyo familia wakikosa kujua mtu ajitenganishe na hiyo madhabahu, kuna milima ambao Mungu huwa anaondoa. Ndiposa tukiongea, yule msichana akaniita, nikaenda. So wale walikuwa wananiambia ukienda huko sasa mtashika laana nyote, kwa sababu huyo mzee, sababu wakati tunaenda kichwa yake tayari alikuwa amechizi. So akaniambia alikuwa amesema kwake hakuwezi kukajengwa madhabahu, kwake hataki hiyo maneno mnasema hapo kuokoka. So yule msichana wakati nilikuwa ninaitwa, mmoja akaniona akaniambia ukienda huko ati kwa sababu nimesikia ni kama kuna jengo wa madhabahu, uende tu, mimi usinishikishe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilienda tukakuwa na ibada, nikaenda tu, sababu wakati mwingine kuna wakati unataka tu acha uende tu ukuwe mshahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda na kukawa na hiyo ibada na ikamalizika. After a while ile kipande alikuwa amegawiwa, akatoa kipande na akajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So juzi ndio nilikuwa nimejiuliza, kwa sababu sasa hiyo kanisa iko huko iko na miaka 5 na tulikuwa tunaambiwa sasa ndivyo. So ukiwa na Mungu hakuna mlima mbele za Mungu. Si hiyo kanisa imesimama kwa sababu ni ya Mungu. Kama ilikuwa kitu ingine singekuwa imeanguka. Mahali Mungu wako na kile utaamini na ukuwe na imani na Mungu, hata kama imekuwa mlima, imekuwa ikiambiwa na huku sitaki mtu anasema ameokoka, na huku sitaki mtu atajaribu kuwekelea vikingi hapo. Sasa huyo mama akaniambia, ndivyo uamini Mungu ni Mungu mwanaume na ni dume ya dume. Hiyo kanisa imejengwa huko, na huyo mzee akisimama haelewagi kama ni kanisa ama ni nini iko huko. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi cheza na Mungu. Amini Mungu. Anasema imani yako ikiwa kidogo tu kama mbegu ya mustard seed, Mambo yote, ile milima, ile madhabahu ya kwenu imekuwa ikiwafunga, bora tu umejuana na Yesu, itaweza kuondoka na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika Mark 11:22. Mark 11 verse 22 to 23. 22 to 23. Nikisoma kwa Kiingereza kabla mfike, inasema, and Jesus answering said unto them, have faith in God. For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he says. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ĩtĩkiai Ngai. Ngũmwĩra na ma atĩ mũndũ o wothe ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩ kũũrũka wĩikie irĩma-inĩ, na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake, na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuuga nĩ ũkũhinga, no ekĩrwo ũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũrĩraga kĩrĩma kĩa premature marriages kiume kwanyu, kana kĩambe kĩehere mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha arĩa megũkũrũmĩrĩra mone njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũgũkĩra gĩkũrũke na kĩigue, tondũ twerwo ũrĩa wothe ũgetĩkia, yeyote atakayeamini Mungu. Sasa kwa hiyo madhabahu, sababu ilijengwa, si yule alijenga na kuamini Mungu, na akasema katika kijiji hiki, kwa sababu watu wanakunywa pombe sana, kijiji hiki nitagawa kashamba yangu, na hii mahali nimegawiwa nitaweka kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu si mwanadamu. Akisema tu utainenea na useme toka hapa, wewe enda ukaingie kwa ziwa, itaweza kutoka, itaweza kukuachilia. Ni mambo yapi na ni mambo magani ambayo umeishi kuombea katika familia yenu? So Yesu akasema hapo chini 24, anasema, therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you have received them and you shall have them. Kwa hivyo ni unanena tu wakati unaomba, unamwambia si Yesu uliniambia chochote nitakachoamini na nitakachothamini tu, nitamani tu kile nitakachoomba na niwe na imani ndani yako Yesu, utaweza kunipea. Tondu ũcio ngũmwĩra atĩ ũndũ o wothe mũrĩũragia mũkĩhoya, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũrĩgĩaga naguo. O gwĩtĩkia tu. Ta imagine no kuga ng'ania nĩ mũndũ mwega mũno, ng'ania ona ndanyuaga njohi rĩu, ng'ania ona ndarĩnyuaga njohi, ng'ania unanena tu, unaenda tu ukinena. Yani ninatumia hiyo kwa sababu I was having a brother. Bwana Yesu asifiwe. And I know God can do. Ni yule alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alienda kwa kesha, sijui kama alikuwa amekunywa kidogo. Yule mchungaji kwa sababu aliletwa na Asha akaletwa hapa, siku moja atakuja. Sasa mchungaji akihubiri, unajua wakati mwingine huwa tunanyeshea microphone ndio ninatoaga. Bwana Yesu asifiwe. So mhubiri alikuwa anamrushia mate. Tutwe hau afitari, murorere aria arandora nikio ndamuhuthira. So alikuwa anasema akihubiri wakati wa kesha ikafika tu. So alikuwa anasema rĩu anduĩrĩire mata, lakini kutoka hiyo siku aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anafikiria nikitoka, yani aigua kuma no arora haha agikauma tuguge akinye kũu rĩ, sababu Asha alimleta tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ameokoka. Kwa nini? Kunena tu kwa imani. Yesu anaweza. Ni jambo gani Yesu hawezi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo there is that faith, another faith, there is the saving faith ambayo inatuokoa. Ukisema tu umeokoka, unaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninasema kuna wakati Wachira alisema ya kwamba Sunday ati tunaweza kuwa ati tunaokokaga kama kunaokokagwa. Kunaokokagwa Wachira. Unaweza ukaona kabisa uone na niĩ ũrĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ndĩyuge ta Margaret Wanjikũ. Njuge atĩ niĩ nĩ ndĩrona nĩ ndĩraga kwĩhokeka nginya na mathaa. So nĩ ũkũhonoka rĩngĩ na uge Mwathani nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo angĩkorwo kaũndũ gaka nĩko gatũmĩte thario ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kukiri tu, ukiri tu Yesu ni Bwana na anakuwa Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone katika James 2:26. James 2:26 inasema ya kwamba for as the body without the spirit is dead, so faith without work is also dead. James 2:26.
Nĩ ũndũ ũcio, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na muoyo ũkoragwo wĩ mũkuũ, noguo naguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko wĩ mũkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩrĩ ũtarĩ na muoyo, mwĩrĩ ũyũ, hii soul ikiweza kuondoka ama roho ikiondoka, hii itakuwa imekufa. Lakini wakati uko na imani na husemi hapa kutajengwa madhabahu, na mimi ninasema kwa sababu ni madhabahu ya Mungu itajengwa na hakuna kitu kitatudhuru. By the way, hiyo familia imebadilika sana. Kuna wakati nilikuwa nimeenda last year huko, nikaona hiyo familia. My husband can testify sababu nilimwambia nipeleke. Wakati tulikuwa tumeenda huko, hakukuwa nyumba ya mawe kwa hiyo familia. Kulikuwa matope, mabao, matope, sababu wamepangana, hiyo familia wamejenga tu, wamepangana. Lakini wakati nilirudi nilikuta nyumba ya mawe kwa hiyo. Tuhande kigongona kia Ngai family-inĩ citũ. Nĩ tũtigei kũinainagio nĩ maũndũ marĩa meragwo atĩ gũkũ gũtihonokagwo, gũkũ gũtiĩkagwo. As long as ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, as long as ni Mungu, fanya yale Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nenea hayo hiyo milima. Kuna mwingine anakuweka uoga, anakwambia unajua usiende ati kuchezea kuwekelea madhabahu, madhabahu haichezewangwi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ile dhabihu iliyokuu ni ya Yesu Kristo msalabani. Hakuna madhabahu inaweza shinda madhabahu ya Yesu. Na ukienda na madhabahu ya Yesu kwa familia zenu, hata kama walisema hamtaolewa, hata kama walisema hamtajenga, wakasema mtakuwa mnamwaga matirio inakaa hapo, nyasi inamerelelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tumemwaga matirio, nyasi ikamerelelea. Tukaita mchungaji mmoja. Wakati huo sikuwa mchungaji, wakati huo ndio nilikuwa sasa nikuje nikuwe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nenea haya mawe, sababu mimi nimeinenea, nikaona kila mara ninang'oa magugu inamea tunang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliinenea kwa jina la Yesu. So sisi tunatakaga inenewe tu na mdomo. Unajua ni waacha nifungue watu macho, si ndio? Juu mimi ninaonaga ya kwamba unaweza kuwa mtu wa kutaka lakini hukui mtu wa kupeana. Si tulisoma Proverb 11, kile kitafanya tutajirike ni kuwa tunatoa. Umeita huyo mtumishi all the way, amekuja, mwambie nenea. Akimaliza kunenea, umwambie Mungu akubariki. Sasa naye ndiye amebeba baraka za Mungu. Kwa nini hukunenea ubariki? Bwana Yesu asifiwe. So wakati alimaliza, na wakati alimaliza kunenea, ndivyo na mimi nikaenda kuchochea hiyo moto. Usikuwe ati unaombewa kitu fulani na wewe sasa unachochea ukiwa na imani, utachochea na haitakaa sana kabla haijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tu mgonjwa aende kwa daktari, daktari amtibu na amwambie utaendelea na hizi dawa. Akikosa kukunywa dawa atapona? Anangojea tu daktari amwekee dawa? Hapana, tunapewa dawa, unadungwa sindano na unaambiwa fuatisha hizi dawa, hii dose utamaliza kwa wiki moja. Kwa hivyo ni ufuatishe hiyo dose. Ukisema ni hata ingine tunaponaga kabla hujamaliza dose, lakini huachigi dose kwa sababu umepona. Kwa hivyo hautaacha maombi kwa sababu umeanza kufanikiwa, utaendelea tu na maombi. Bwana Yesu asifiwe. So ni hiyo ambayo itaweza kuondoa ile mlima. Wakati unaomba ni kutingiza ile mlima. Hiyo wakati unaendelea na maombi, hiyo mlima inatingika, inang'oka, unarusha, unapata njia, unaambia familia yenu, Wangui fuatai, kama Umwangi fuatai. Wanaona Yesu wako, wanamtumikia huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So there is that saving faith ambao ukiwa ndani ya roho utaishi. So ni unaanza kufanya kazi na kuamini ukitenda matendo, ndivyo hiyo imani yako iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. There is another faith, a sincere faith. Unajua kuna watu ni kweli unasema uko na imani but it's not sincere. Kile unasema hata ni kama hujamaanisha itatendeka, lakini so hizi mahindi zangu kama kutanyesha inaweza kuwa. Tangaza hata kukiwa na jua itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunyesha ama kusinyesha, mimi nitakula mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu there is that sincere faith. Mahali hakuna njia, inawezekana kufunguka njia. Hata kama wengine wameshindwa, wewe hutashindwa. Nilijitia moyo na hiyo familia. Nikaona kabisa hata babangu mzazi alikuwa anaogopa kwa sababu tulikuwa tumealikwa tukiwa wengi.
Unaniambia mimi sitaenda. Ukisikia kitu mzazi amesema na akasema msijenge, we nyinyi, sababu siku hizi mmekuwa nemakohia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi na mzee tukanemakohia tukaenda, sababu tulikuwa tunajua ni Mungu anajengewa hiyo madhabahu. Kwa nini? Na ni Mungu ameita huyo mwanadada akamfanya mtumishi wa Mungu, na ilhali hata hatumii hiyo, alijenga na akaachia mwingine, yeye akaenda mahali Mungu amempea. Ni kama mimi nijenge huko niseme wale wanapitia, nitajenga madhabahu ya Mungu kwetu, mahali nimepewa shamba, nigawe tu kidogo, niseme na hii ni sehemu ijengwe madhabahu, na mimi nikuje niendelee hapa. Bwana Yesu asifiwe. There is that sincere faith, na nimeona Mungu akifanya katika hiyo familia vile niliiona, na wakati tulikuwa tumeenda sio vile niliiona juzi. Bwana Yesu asifiwe. Have a sincere faith. Kile unataka kwa Mungu, tukitafuta 2 Timothy 1:5, ukiwa kuna kitu unataka kwa Mungu, kwa sababu kama alikuwa anataka watoto wao wasikuwe wanakunywa pombe, alikuwa anataka ndoa kwao zisimame, kwa sababu alikuwa ameona huyu akaoleka yani tuliongea na yeye akaniambia hii imefanyika, hii imefanyika. Ni lazima ukuwe na dhabihu ya kutoa mbele za Bwana. 2 Timothy 1:5. 2 Timothy 1:5 inasema ya kwamba kabla ufike, when I call to remembrance the unfeigned faith that is in you, which dwell first in my grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded that I in you also. Nĩndirikanaga wĩtĩkio waku ũtarĩ wohinga, a sincere faith. Wĩtĩkio ta ũcio nĩguo warĩ na ũcũguo Lois na maitũguo Eunice, ambao wanasema Eunike, ndĩ na ma ngiuga atĩ onawe wĩ wa wĩtĩkio o ta ũcio wacio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaambiwa koguo nĩndĩragĩkũririkania atĩ ndũkahorie mwaki wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa waheirwo hĩndĩ ĩrĩa ndakũigĩrĩire moko. Ni Paulo alikuwa anasema, hebu angalia kwenu, ni kweli tumeamini Mungu, ni kweli tumekuwa waombezi, lakini haya mambo bado yanatusumbua. Kwa nini? Sababu tulichukua tu imani ya kuomba na tukaomba na hakuna kitu tunaweza simamisha mbele za Bwana. I remember one of the day nilikuwa napea akina Mama Peter na Joyce testimony moja ya kijana mmoja ambaye hiyo kitu mlikuwa mnaiona kwa TV. Watu walikuwa wananyang'anywa shamba. Si kitambo, I think kama sio hii mwaka ni last year. Lakini ilikuwa. So huyo kijana kwa sababu baba yake alikuwa amejenga madhabahu, yani ukisikia mahali madhabahu inataka kujengwa anajenga. Na sasa ikafika mahali akawaambia, sababu ameenda kuzeeka, akawaambia wakati wowote mtateseka ama msikie kabisa mmesikia mmefika mwisho, unaenda unajigaragaza kwa ile madhabahu, unasema Mungu wa baba yangu, na unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali huyu ni mtu mlikuwa mnaona kwa TV. So walikuwa wanaomba na mchungaji mmoja, sababu ndiye alikuwa anatuhadithia. Mke wake akamwambia tusaidie, sababu tunataka kunyang'anywa shamba kubwa ambayo sitataja iko mahali wapi, lakini ni kitu ilikuwa. So wakati walikuwa wanaenda maombi, intercessors wanasema wacha tuende kwa madhabahu mnisaidie kuomba sababu hiyo shamba ni kubwa na nini. Kijana akaenda nyumbani akakosa mama yake. Nashindwa madhe alienda wapi, wako kanisa. Wanaomba kwa sababu ya ile shughuli. Akaenda kwa kanisa. So wakati aliingia ni kama vile tu umeona Joyce ni ameweka dunga mahali. So akadunga, wakaanza kumdunga. Akasema hapana, mimi nataka nifike pale tu. Akaenda akajigaragaza akaamuka. So walikuwa wanafikiria ni ulevi. Akaambia mama yake, we twende, twende. Unajua mama hataki aibu mbele za watu. Akamwambia si tuliambiwa na father tukipata shida. Sasa hii ni nini inakusumbua? Si nimefanya vile tuliambiwa na baba. Si hiyo kitu imesemekana walipata hiyo title walirudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini itakutetea kwa madhabahu? Na ndio maana nimekwambia kuja na kitu ya imani, uambie Mungu kama itanunua darama, kama itanunua kitu kwa madhabahu, mimi Baba hata mtoto wangu naweza nikamtuma kwa hiyo madhabahu. Wakati nitateseka ama nitazeeka, Kwa sababu inaweza kuwa madhabahu hii, lakini kwa Mungu hakuna wizi. Already imeandikwa kuna mahali ulijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utaambia mtoto wako mahali tu utapata watu wanakimbisha, bora tu uone ni kanisa la Mungu, sababu nishawahi jenga madhabahu. Ingia kwa kanisa la Mungu na utaweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna tuseme Gen Z wamekimbishwa, akute kanisa imefunguliwa, si ataingia na ataweza kuepuka kifo. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo that sincere faith na matendo, sababu tumeambiwa matendo ndio itaweza kutuokoa. Nikisoma ya mwisho sababu tutaendelea, ni ile ya faith that produce work. Kuna ile faith, imani ambayo yani uko na imani inaanza kutengeneza mahali. Tukapewa ushuhuda ingine, ndiagira ushuhuda wa Wachira ta kothi tari witũ nake na mũndũ ũcio akakuwa na imani, akaanza kutengeneza car shade. Alikuwa na gari, alipata. The faith that produce work. Bwana Yesu asifiwe. So ni ukuwe na imani kile unataka. Yule anataka mume, si uanze tu kununua tu socks. Bwana Yesu asifiwe. Si uanze tu t-shirt. Na kama unataka mume wa kanisa, si ununue katai, sababu siku anataka wangu anyongwe na tai. Lakini kama unataka mhubiri, si ununue tai. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaihanga, si unasema ithe wang'ania tai yaku, no tutigaikaraga nyũmba ĩno, no tai yaku cirĩcuragio nĩgetha ndikariganagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani uko nayo, kile kitu unataka kwa Mungu, produce work, anza kufanyia hiyo imani kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja sikuwa nimeambiwa mzee wangu, lakini wacha ajue saa hii. Nitaenda kumwambia ni ka t-shirt kagani. Lakini wakati nilikuwa ninataka kuolewa, kuna t-shirt nilinunua, yeye hakujua, nikaweka agano langu na Mungu. Na nikamwambia Mungu ninataka mume ambao nikitembea na yeye sitatishika kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. So nikanunua hiyo t-shirt, nitaenda kumwambia ilikuwa gani, sababu tulipanguza nayo gari juzi. Kaikarire, nikatura. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sasa nanenea ile t-shirt, na Mungu kama anasikia ni mshahidi wangu. Nikaanza kunenea ile t-shirt. Sababu nilikuwa naona mzee Mkonde, sisemi Mwakonde hawana, yani kila mtu kuna kile anataka. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu nilikuwa naona babangu ni mkubwa, na kwetu kulikuwa kunaogopwa sana, kunaambiwa ni msichana wa fulani unacheza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuwa mkubwa, alikuwa mrefu. Kijana yetu atakuja siku moja, alikuwa mrefu zaidi ya yule alikuwa hapa. Kwa hiyo kuna mwenye sasa ako hivyo. So nilikuwa naangalia ninasema, Mungu ninataka ati kwangu kukue kunaogopwa. Bwana Yesu asifiwe. So kile utaamini, sababu nilikuwa ninaiombea, ninasema nitakuwa naivaa, nasema si mnakuwa mwili moja. Alafu hakuwa anajua, sasa amejua. Ndaroe ni amenya. So na wewe shika imani, kile unataka. Mungu ni mshahidi vile nimesema. Kile unataka ambia Mungu ninataka hiyo. Hata kama ni shamba, chukua karatasi, si nini inakuwaga A4, title deed. Iandike hapo ni title deed, kuwa ukiiombea. Na ninajua Mungu atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua tu iandike hii ni title deed. Kama ni plot 50 by 100 inakuwaga 0.45. Unaiandika 0.45. Unataka wapi? Gema. Unaiandika Gema plot number. Unaipea mpaka namba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua hivyo Mungu atatenda. Ngai witũ niwe mwene indo ciothe. Ngai witũ nĩ mũgai na agayaga na ũtana. Na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhoya Ngai akũime. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone katika hiyo James 2:20 to 26. Hiyo ndio tutamalizia nayo. James 2, James 2, 2, 20 to 26. Kuna kitu unanunuaga ukiwa na imani nayo haiishi. Hiyo t-shirt imekaa, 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 nikaona hiyo tutaiita legend, itakuwa guka wa hiyo nyumba. Imekaa na imekaa. James 2:20 to 26. Aha, inasema, but will you know, O vain man, that faith without work is dead? Was not of Abraham our father justified by work When he had offered Isaac his son upon the altar. Seest thou how faith worketh with his work, and by work was faith made perfect. And the scripture was fulfilled with which says, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. You see then how that by work a man is justified and not by faith only. Likewise also was not Rahab the harlot justified by work when she had received the messenger and had sent them out another way? For as body without the spirit is dead, so faith without work is dead. Wacha nisome na Kikuyu. 20 inasema, we kĩrimũ gĩkĩ, nĩ ũkwenda wonio wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ wa tũhũ. Ithe witũ Iburahĩmu rĩ, onanirio nĩagĩrĩire mbere ya Ngai nĩkĩ? Onanirio nĩagĩrĩire nĩ ciĩko ciake hĩndĩ ĩrĩa arutire mwana wake Isaka ũrĩa warĩ wa mũmwe kĩgongona-inĩ. Nĩ wakĩona atĩ wĩtĩkio wake nĩ warutithanirie wĩra na ciĩko ciake, naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio ciake. Namo maandĩko magĩkĩhinga marĩa moigĩte atĩ Iburahĩmu nĩetĩkirie Ngai, na nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmwĩtĩkĩra ta mũndũ mũthingu, na nĩ ũndũ ũcio agĩgĩtwo mũrata wa Ngai. Nĩ mũgũkĩonio atĩ mũndũ aiguithanagio na Ngai nĩ ciĩko ciake, no ti tondũ wa wĩtĩkio ũguo wiki. Ũguo noguo Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya atariĩ, nĩ ũndũ nĩatuirwo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia kũnyita athigani a Isiraeli ũgeni, na akĩmonia njĩra ĩngĩ ya kũgera nĩguo matikonwo. Nĩ ũndũ ũcio o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na muoyo ũkoragwo wĩ mũkuũ, noguo onaguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko wĩ mũkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Rahab alikuwa maraya, lakini wale walikuwa wanaenda akina Joshua, Kana, sijui walikuwa Joshua na nani? Joshua na Caleb, si Kana, ni Joshua na Caleb, ni na nani mwingine? Hivyo venye walikuwa wawili kweli Washira, lakini walikuwa wengi. Wale tunatajiwa ni Joshua na Caleb, sababu wale wengine ni wale walikuwa wanaenda kusema ya kwamba ati watu wale tumewaona tukaona ni wakubwa, sisi tukijiangalia tulikuwa tunaona kama sisi ni nzige. Bwana Yesu asifiwe. So kama yule mama ambaye alificha hao wenye walikuwa wameenda kupeleleza hiyo nchi ndivyo wajue kama wataweza ama watahamia huko, alifanyika tu mtu wa imani na akaweza kuonekana akiwa mwaminifu, akaonekana mtu aliye mtakatifu mbele za Mungu, kwa sababu imani inakufanya hata Mungu anakuona ukiwa mtakatifu. Ibrahimu akafanyika mtakatifu kwa sababu ya imani. Kuna watu wengine ukimwambia hapa ama akiambiwa na Mungu toa hiyo kitu, kwa sababu hana imani na Mungu. Ndio wale tuliambiwa katika James 1:6 ambao wanakaa kama mawimbi ya maji. So ukiomba kile umeomba na Mungu amekunenea, sababu si mimi nitakwambia. Mungu anaweza akakwambia utoe ile kitu itakupea uchungu, lakini kutoka hapo file za maisha yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. So Ibrahimu Mungu aliangalia akaona, na huyu ataleta huyu mtoto, ndivyo nione tu, sababu sitaki nimchukulie. Hata mama, kuna wakati unaangaliaga mama, sababu tuseme wamama wako na watoto wadogo saa hii. Mama akinunulia mtoto wake switi ama dazi, wengine ni lazima kwanza waonje. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wanaonjaga kwa nini? Wakilea huyo mtoto wajue huyu mtoto. Unajua mama mzazi anajuaga mtoto vile anaendelea. Niamenya huyu mwana agakorwo mukaritaki, huyu mwana agakorwo nginya wa wĩiru. So mzazi mama anakuaga anajua watoto wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaonaga ananunua kadazi na anakata. Hivyo ndivyo Mungu anatufanyia. Anakupeaga kakitu na kwanza aone vile utafanya. Kitu tu anakupea. Na ndio maana anakwambia nitolee 10%. Kuna wengine ukiwaambia anasikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. So anakubali, anakupea hivyo. Zikiwa 5 ama 10 ama ngapi zenye atakupea. Angalia tu kama hizo zenye amekupea utatoa hata hiyo shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Akiona hutoi, unakaa na mashida zako. Unatulia tu kwa mashida zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja mahali fulani Na sijui na akiona, kwa sababu nilikuwa nimemwambia nitamtandika tu, akaniambia nitandike sababu unanisaidiaga.